Yes, bana mwanamichezo, hii ndio hali halisi ya kila mchambuzi anapiga goti kwa sujudia Young Africans kwa kile ambacho wamekionyesha kwenye michezo ya hivi karibuni kabla ya maandalizi ya msimu mpya wa 2024-2025 ambapo wamecheza na Kaizer Chiefs, wamekula miguu ya stuli goli 4-0. Wamecheza dhidi ya Azam FC wamekula goli 4-1. Simba Sports Club wamekula goli 1-0. Mchambuzi wa soka Tanzania JEMEDARI Saidi anasema Yanga sio tu mabingwa wa Afrika bali wanakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika kwa mwaka 2024-2025. Ni mabingwa ngao ya jamii ila wamestahili kuwa mabingwa. Unapocheza na Young Africans inabidi uwe umefanya homework yako vizuri zaidi na vizuri sana. Usijaribu hata jambo lolote jipya ambalo halijawahi kufanyika kwenye timu yako. Wachezaji wakalielewa vyema. Kumbuka ukicheza nao ndio unapima ubora wako tena kwenye jambo ambalo limezoeleka, vinginevyo ukitia udambwindambwi wanakuchanachana vibaya mno. Azam FC walijaribu kuwajaribisha Young Africans kucheza na back 3 wakachana chanwa vibaya mno. Young Africans ni timu iliyotimia na yenye ubora katika kila idara kuliko timu yoyote nyingine yoyote nchini kwa sasa. Wachezaji na benchi la ufundi wana ubora mkubwa sana. Hongera sana Gongowazi, timu ya hayati Mzee Saidi bin Kazumari Mtipa. Na baada ya kipigo cha Azam FC ndio nimeelewa kwa nini timu ya Simba Sports Club ilishangilia licha ya kuwa walifunga goli moja na Young Africans. Hawa ndio Young Africans, watu wazuri kabisa na sio watu wazuri hata kidogo wanapocheza na wapinzani. Young Africans imekuwa tishio kwa sasa Tanzania na inakwenda kuwa tishio pia barani Afrika kwa kile ambacho wanakideliver uwanjani. Young Africans chini ya kocha Miguel Gamondi, chini ya Hersi Rais kama rais wa Young Africans na benchi lake la ufundi lote kwa ujumla, wameitengeneza Young Africans kuwa miongoni mwa timu bora sana Tanzania na kuwa kipimo cha vilabu vingi hapa Tanzania na Afrika kucheza na kujaribu kwamba je, wana timu imara kama Young Africans? Wao wameshathibitisha hilo. Pre-season yao imekuwa pre-season bora zaidi kwa timu zote ambazo wamecheza nazo. Ndio maana Azam amejiingiza kwenye mfumo, amekula za kutosha na mwisho wa siku amepoteza ngao ya jamii kwa mara nyingine tena. Azam amecheza na Young Africans fainali 4 na zote amepoteza kwa Young Africans. Hii ni ishara tosha. Young Africans wako bora zaidi wanapocheza fainali na wanajua vyema namna ya kuchanga karata zao, namna ya kuchukua makombe. Na sasa hivi kwa Yanga hii unapoweka kitu kinaitwa kombe, basi ujue umeisha. Wanacheza kwa tahadhari hali ya juu, lakini wanacheza kimkakati zaidi. Kuna wakati wanakuachia piga pasi kwako, lakini utakapovuka mstari wa katikati hauna nafasi tena ya kupiga pasi, kwa maana watakupress. Wana wachezaji kama Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji ambaye kama ana mapafu ya mbwa, mchezaji hachoki. Namna anavyokimbia kwa press kwa nguvu, kwa kasi inakushangaza. Huyu mchezaji wa aina gani anaweza kucheza dakika 90 akitoka hapo bado ana energy ya kutosha ambayo anaweza akapiga game nyingine tena. Hii ni ishara kwamba viongozi wameiandaa timu vyema na watu wanapaswa kufika Avic Town na kuona ni nini kinafanyika pale Avic ili waweze kupata kitu cha kuja kuongeza kwenye vikosi vyao, la sivyo watateseka, watateseka, wataumia na watateswa vibaya mno na Young Africans kwenye ligi kuu Tanzania bara. Wilson Oluma alisema anaiona Young Africans ikimaliza msimu bila kufungwa na timu yoyote ligi kuu Tanzania bara kwa NBC 2024-2025. Ni ishara tosha tayari yeye ameweka ubingwa au amebeti ubingwa kwa mabingwa wa last season Young Africans ambao wameonyesha kiwango cha hali ya juu. Simba Sports Club wametengeneza kikosi wakiwa wamefika wachezaji wengi zaidi, ni ishara kwamba wapo kwenye maandalizi. Azam wanaonekana wana timu lakini bado haijawa timu. Yes, bana mwanamichezo, hii ndio hali halisi ya kila mchambuzi anapiga goti kwa sujudia Young Africans kwa kile ambacho wamekionyesha kwenye michezo ya hivi karibuni kabla ya maandalizi ya msimu mpya wa 2024-2025 ambapo wamecheza na Kaizer Chiefs, wamekula miguu ya stuli goli 4-0. Wamecheza dhidi ya Azam FC wamekula goli 4-1. Simba Sports Club wamekula goli 1-0. Mchambuzi wa soka Tanzania JEMEDARI Saidi anasema Yanga sio tu mabingwa wa Afrika bali wanakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika kwa mwaka 2024-2025. Ni mabingwa ngao ya jamii ila wamestahili kuwa mabingwa. Unapocheza na Young Africans inabidi uwe umefanya homework yako vizuri zaidi na vizuri sana. Usijaribu hata jambo lolote jipya ambalo halijawahi kufanyika kwenye timu yako. Wachezaji wakalielewa vyema. Kumbuka ukicheza nao ndio unapima ubora Wako tena kwenye jambo ambalo limezoeleka, vinginevyo ukitia udambwindambwi wanakuchanachana vibaya mno. Azam FC walijaribu kuwajaribisha Young Africans kucheza na back 3 wakachana chanwa vibaya mno. Young Africans ni timu iliyotimia na yenye ubora katika kila idara kuliko timu yoyote nyingine yoyote nchini kwa sasa. Wachezaji na benchi la ufundi wana ubora mkubwa sana. Hongera sana Gongowazi, timu ya hayati Mzee Saidi bin Kazumari Mtipa. Na baada ya kipigo cha Azam FC ndio nimeelewa kwa nini timu ya Simba Sports Club ilishangilia licha ya kuwa walifungwa goli moja na Young Africans. Hawa ndio Young Africans, watu wazuri kabisa na sio watu wazuri hata kidogo wanapocheza na wapinzani. Young Africans imekuwa tishio kwa sasa Tanzania na inakwenda kuwa tishio pia barani Afrika kwa kile ambacho wanakideliver uwanjani. Young Africans chini ya kocha Miguel Gamondi, chini ya Hersi Rais kama rais wa Young Africans na benchi lake la ufundi lote kwa ujumla, wameitengeneza Young Africans kuwa miongoni mwa timu bora sana Tanzania na kuwa kipimo cha vilabu vingi hapa Tanzania na Afrika kucheza na kujaribu kwamba je, wana timu imara kama Young Africans? Wao wameshathibitisha hilo. Pre-season yao imekuwa pre-season bora zaidi kwa timu zote ambazo wamecheza nazo. Ndio maana Azam amejiingiza kwenye mfumo, amekula za kutosha na mwisho wa siku amepoteza ngao ya jamii kwa mara nyingine tena. Azam amecheza na Young Africans fainali 4 na zote amepoteza kwa Young Africans. Hii ni ishara tosha. Young Africans wako bora zaidi wanapocheza fainali na wanajua vyema namna ya kuchanga karata zao, namna ya kuchukua makombe. Na sasa hivi kwa Yanga hii unapoweka kitu kinaitwa kombe, basi ujue umeisha. Wanacheza kwa tahadhari hali ya juu, lakini wanacheza kimkakati zaidi. Kuna wakati wanakuachia piga pasi kwako, lakini utakapovuka mstari wa katikati hauna nafasi tena ya kupiga pasi, kwa maana watakupress. Wana wachezaji kama Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji ambaye kama ana mapafu ya mbwa, mchezaji hachoki. Namna anavyokimbia kwa press, kwa nguvu, kwa kasi inakushangaza. Huyu mchezaji wa aina gani anaweza kucheza dakika 90 akitoka hapo bado ana energy ya kutosha ambayo anaweza akapiga game nyingine tena. Hii ni ishara kwamba viongozi wameiandaa timu vyema na watu wanapaswa kufika Avic Town na kuona ni nini kinafanyika pale Avic ili waweze kupata kitu cha kuja kuongeza kwenye vikosi vyao, la sivyo watateseka, watateseka, wataumia na watateswa vibaya mno na Young Africans kwenye ligi kuu Tanzania bara. Wilson Oruma alisema anaiona Young Africans ikimaliza msimu bila kufungwa na timu yoyote ligi kuu Tanzania bara kwa NBC 2024-2025. Ni ishara tosha tayari yeye ameweka ubingwa au amebeti ubingwa kwa mabingwa wa last season Young Africans ambao wameonyesha kiwango cha hali ya juu. Simba Sports Club wametengeneza kikosi wakiwa wamefika wachezaji wengi zaidi, ni ishara kwamba wapo kwenye maandalizi. Azam wanaonekana wana timu lakini bado haijawa timu.